Namba 3, mtazamaji na mwanamichezo popote pale ulipo, hapa kwenye saa ya pili huwa ndivyo tunaanza hivi kutazama gazeti kubwa la kimichezo katika siku husika, na leo tupo na gazeti la Mwanaspoti kama ambavyo unaliona katika upande wa nyuma. Timu ya Wilson John Oruma ya Arsenal wao wamesema watamwaga pesa kaka. Arsenal kufanya kufuru ya usajili, lakini katika upande wa mbele kama kawaida picha na rangi zinakuwa ni rangi maarufu za kijani, njano kaka, nyeupe pamoja na nyekundu. Ukiona hizo rangi hazipo ujue sio magazeti ya Tanzania kuhusiana na michezo hayo. Ukiona hizi rangi kaka hazipo hizi, na hizi jezi na hizi picha hazipo, ondoka kaka, sio Mwanaspoti.
Sisi Azam FC
Umefanya nini wewe Azam wewe kaka? Kugombania nafasi ya tatu na ya nne kaka? Ah, wewe tulia kaka. Azam ukimuona ujue,
kwa hiyo utakwambia tungekuwa tunaongoza ligi tungetokea hapo.
yani ukimuona Azam kaeko hapa ujue filosofi kaguswa. Atakuwa Simba au ya unamkuta Azam kakaa hapa juu hapa. Kwa picha ni mbili tu kaka. So na rangi za kimkakati kaka hizi. Simuona hizi? Nyekundu background, rangi ya nyuma nyeupe, njano. Zimeisha hizi rangi kaka. Gazeti limeisha hapa kaka. Tunaondoka kama mambo mengine. Ndio maana nakwambiaje?
Huyo kumwona kama Inonga kwenye rangi ya njano.
Huyu Inonga tu. Sasa wewe usiwe na haraka. Wewe mtoli, wewe kula kwa mtoli, nyama ziko chini. Usiwe na haraka Oruma bwana. Sawa. Bwana tuanze na kichwa cha habari cha kwanza na kikubwa ni cha hiyo kaka cha Inonga ambacho umekigusia. Anasema dili la Inonga la igawa Yanga. Bwana kuna jina la Henock Inonga Baka Varane limewekwa mezani. Sasa mabosi kamati ya utendaji inavutana ile. Akina Ngai wanasema bwana huyu bwana aje. Wakina wale mbunge ule wa Manonga yule anasema bwana akina Gulamali bwana huyu bwana asije. Anasema bwana tumechoka kila siku majina ili watu wamepita Simba. Wengine wanasema bwana huyu aje, sina tafuta mtu wa mpira, mtu ambaye atatusaidia, aje Inonga. Watu wamegawanyika pande mbili.
Maswali ya aliondokaje
Anaondoka kaje unyamani.
upande wa pili.
Sasa watu ndio watu wanajiuliza bwana, wengine wanasema bwana huyu aje, wengine wanasema tumesajili wachezaji wengi wa Simba hapa.
Hiyo muhimu sana hiyo.
Tena hapa hawajafanya vizuri hapa.
Kama aliondoka kwa raha mustarehe, huyo kwenda Yanga ni ngumu.
Aliondoka vizuri vizuri tu.
Kama kaondoka vizuri, itachukua muda mrefu sana.
Kuna Yanga Afrika. Ila wengine wanasema mchezaji mzuri.
Kama aliondoka kwa mvutano hivi ile kibao, anatoa Yanga Afrika.
Kama na vipengele vipengele na bwana huyu mwenzetu huyu. Kawakazia yale mabwana. Huyu jeshi huyu. Aje huyu.
Kwa hiyo kwanza lazima aweze kuqualify hapo.
Kaondokaje Simba? Ila sio huyu siondoka vizuri wala anaondoka vibaya huyu. Wachezaji dabi ya mwisho ile alicheza dabi ile, Simba wakala mkono mechi ya pili dakika za mapema tulikuwa kule Mungu tulele tukavushwa na mtumbwi ambao
Aliondoka vizuri Inonga. No, lakini mwishoni pale kulikuwa na zile stories za biashara na nini na nini na nini.
Na kwenye ile dabi unajua aliondoka dakika kama 5 za kwanza tu. Akaumia Inonga,
Ndio sinaweza nakwambia stories za kufanya biashara.
akatoka nje ile mechi. Simba akafa mbili ile mechi. Fred Kruber anakosa sana mabao ile mechi. Tulienda kule kaka tulivushwa na mtumbwi, nakumbuka ule mtumbwi.
Sasa unaona hizo kuweka hizo. Hizo ndio zinamsafisha hizo.
Hizi ndo zenyewe hizi. Kwa vipi mtu sio mtu.
Sisi unajua wakati mwingine sababu za kumsajili mchezaji inawezekana usizisikie kokote duniani.
Zipo Tanzania tu. Tena kwenye timu zetu hizi. Mbili.
Unasikia kuna kitu kinaitwa wanasema due diligence au timu zinafanya homework, sio kabla ya kumsajili mchezaji. Sasa wakati mwingine sababu za kwetu sisi za kufikia maamuzi ya kumsajili mchezaji inawezekana ukazisikia Tanzania tu, usizisikie popote duniani.
Sehemu yoyote duniani. Kweli. Mfano kama ile dili ya Mwamba wa Lusaka ile yani Yanga waliweka adhama, sisi lazima tuwe naye hata iweje.
Ha?
Afrika anasema huyu sisi lazima tumsajili sana, kwa maono ya viongozi wakasema sisi huyu lazima tuwe naye, hata wameshika fimbo sisi tunaye sisi.
Baada ya kuhusishwa sana.
Apite hapa. Aje huyu bwana. Na kweli Yametimia, wamechukua mtu wao. Na siku picha zikabandikwa kwenye mistimu, watu wanazunguka.
Akisema baada ya hapo
Wana mtu wao. Hapo hapa tunasubiri. Hapo baada hapo achana nayo bwana. Kwa yani kwanza awepo. Hiyo baada ya hapo hiyo awe achana nayo Oruma. Kwanza awepo. Uje kuwa na mtu unamhitaji ukasema mimi vyo vyote mimi lazima niwe naye huyo. Hata iweje. Wangu nimesoma naye anasema kuna msanii mmoja maarufu maarufu kasema yule atawe mzee mimi lazima niwe naye. Hii bwana. Mimi lazima niwe naye huyu mtu. Kwa hiyo hizi mambo za sajili kuna watu wanasema bwana huyu sisi lazima tuwe naye. Ndio maana Ahmed kuna muda anaongea anasema kuna kipindi Ahwa ndo anafanya vizuri anasema huyu baada ya miaka 30 tutamwacha sasa mumchukue. Si mmemchukua yule. Bwana Inonga ndo huyu. Utakuwa ni usajili mzuri kwa Yanga Afrika kwa sababu Mwamnyeto anahusishwa hapa. Anaweza akaondoka ama akabaki, na dili la Inonga ndo hili. Ni chaguo sahihi kwa Yanga Afrika?
Inonga legacy yake kwenye mpira wa nchi hii ni top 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 kabisa. Sio? Ingawa ameenda huko AS FAR, mwanzoni pale alikuwa anacheza. Hapa katikati nilikuwa nafuatilia vikosi vya AS FAR, naona sijamuona sana. Sasa sijajua ni issue ya majeraha ama ni kitu gani. Ya, lakini kuna mechi za hapa katikati nimemtafuta sana kwenye kikosi, naona simuoni. Ya, lakini kwa maana ya kuwa ubora wa center back, Henock ni center back ambao wako ndani ya bara la Afrika ni wale A-list. Sio? Natokea hapa Simba Sports anakwenda Leopards, anakwenda naanza kwenye kikosi cha kwanza.
So mchezo timu ya Congo DR hiyo.
National team ya Congo DR. Umeelewa? Timu ambayo inaweza ikaanza na 11 alafu ina watu wengine pale wanasubiri. Wote sio kutoka barani Afrika. Alafu Henock anakwenda na anapenya pale anaanza kwenye ule ukuta. Huyo ni mchezaji ambaye kumzungumzia na kupunguzia maneno.
Yaani maneno yanakuwa machache. Hakuna maelezo mengi.
Utoki jasho, yani
Kwanza kutoa historia ya mchezaji, unajua huyu ana misimu yake, huyu hatari, huyu mkataba ukifika mwishoni mwishoni ndo anawaka huyu. Sio kwa Inonga.
Henock alikuwa na shida moja tu ya overconfidence sometimes. Alikuwa na issue ya kujiamini kupitiliza.
Maana Inonga kwenye ubora wake anaweza kuwa na mpira kwanza akaamsha mashabiki kwanza. Ukija chocha,
Yuko na mpira mguuni. Hayuko na mpira mguuni, akitoa pasi anaamsha kwanza.
Amsha afu ndo bwana.
Yeah.
Hey.
So nafikiri atakuwa ni kama Yanga watamsajili, nafikiri atakuwa ni addition nzuri kwao. Yeah, anaweza kuwa challenge wale wote pale nyuma ili waweze
Kwa bora zaidi.
kuongeza ubora wao. Wote wale wanao challenge. Top top defender.
Na hii ni inaweza ikawa ni kengele, sababu huwezi kuwa na walinzi watatu mpaka wanne kwenye eneo moja na wanacheza kwenye namba zinazoshabiana. Kuna mtu anampisha huko.
Walinzi wakati wanne?
Kwa sababu kuna Baka anacheza pale, kuna huyo Job, kuna Mwamnyeto. Elite kabisa kwenye Yanga Afrika, afu anakuja kuongezeka huyu. Unakuwaje na watu wanne sehemu moja? Inawezekana kuna mtu anampisha mtu hapa.
Yeah, possibly masenta back wanne. Tena wote wana sifa ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza. Haitakuwa ni kazi nyepesi. Sio? Ya, kwa sababu unajua eneo la goalkeeping, center back ni maeneo ambayo walimu mara nyingi huwa hawafanyi mabadiliko ya mara kwa mara. Na kwenye defense always tunasema ni partnership. Mwalimu akishakuwa amepata partnership yake ya watu wawili ambao anawaamini,
Akiamka anajua watu wangu
yani hata ukimwamsha usiku wa manane anataja fulani fulani.
fulani mnakaa pale.
Mara nyingi hiyo inakuwa haibadiliki. So ni eneo ambalo huwa halipokei mabadiliko ya mara. So kuwa na masenta back wanne ambao wote wana uwezo wa kuanza kwenye kikosi cha kwanza itakuwa ni challenge. Umeelewa? Itakuwa ni challenge kubwa. Kwa hiyo possibly inawezekana kuna mtu anaweza kumdrop. Yeah, inawezekana.
Ni Wilson John Oruma. Kubwa zaidi tupo kwenye Kickoff number 3, tunatazama gazeti kubwa la Mwanaspoti ambacho kimeandikwa na taarifa nyingine ni refa wa 2-2 apewa Simba Mukwala izima KMC waikaba Yanga Afrika, bwana Pierre ama Pierre Gacho kutoka Gabon. Huyu alichezesha mchezo wa makundi wa klabu bingwa kati ya Simba dhidi ya Wydad 2023, mchezo ambao bwana Wilson Baonana, kama unakumbuka Benjamin Mkapa aliuamua ule mchezo.
Uli Somba Somba.
Bwana mwamuzi alikuwa kwenye ule mchezo ndio huyu Pierre Gacho wa Gabon kwenye mechi ya tarehe 17 anasimama kati pale Berkane kule. Simba akiwa ugenini anacheza na AS Berkane, mwanaume kutoka Gabon anasimama pale. Shaka ingia anauliza huyu Mukwala ndo yule Rasta soma ba huyo sio. Shaka anauliza uliza waoni watu wake.
Yani kwamba anauliza kwamba huyu ndo Somba Somba.
Bwana ndo somba somba ba somba somba kashalishwa nyoya huyo.
Tushavuka huko.
Somba somba yupo.
Asema tuko kwa Steve Desse Mukwala.
Mkwala. Anambia Mkwala wewe. Somba Mkwala wewe. Sote sio virasta rasta wale bwana wale. Bwana mwamuzi ndo huyu ambaye yule refa mbili bila ndo anaenda kule.
Kwa hiyo cha kusema ni kwamba ana bahati na mnyama.
Ana bahati na mnyama. Ila sasa bahati yenyewe mnyama alikuwa nyumbani kule ugenini ujue. Bwana kule ugenini kaka kule. Berkane ile kaka.
Mnyama anaenda kujaribiwa. Hiyo ukisikia mtu kapita Goligota ndio hiyo.
Akapita Goligota. Leo anamsikia Ahmed kwenye mkutano wa waandishi wa habari. Ahmed anaongea kwa heshima kabisa, anasema japo kwa ubora wao Berkane, ila sisi ili tunabeba. Akasema leo kispika leo anaedit maneno leo. Berkane.
Ya, lazima wazungumze kwa adabu Berkane.
Fainali mbili miaka karibuni hapa amenyoa watu hapa.
Lazima wazungumze kwa adabu. Lazima nafikiri kwenye misimu 8 iliyopita wameingia finali 5 times. Sio?
Sio mchezo. Mechi.
Miaka 8 wameingia finali 5 times. Nafikiri wametoa ubingwa mara 2. Kwa hiyo lazima wazungumze kwa heshima.
Na kipigo kimoja Fadlu alikuwepo Pirates. Kocha penalty Fadlu alikuwepo, kocha msaidizi.
Kule mechi hiyo kule.
Kocha msaidizi alikuwepo Fadlu.
Ile kwa finali ya mwisho kuchezwa kwenye neutral ground.
Alikuwepo Fadlu. Kwa hiyo anajua kipi ambacho Berkane wanakizungumza. Na safari ya alfajiri ya kesho
Ya, nimeona taarifa safari itakuwa saa 11 alfajiri.
Saa 11 watu wanapaa wanaondoka kwenda Berkane. Vipi mzee, upo?
Safari ya masaa 7.
Upo? Au tusubiri taarifa tukae karibu na page ya Wilson Oruma
Kaa karibu na mitandao yangu ya kijamii.
ya kijamii.
Nitatoa taarifa.
Taarifa kwa umma pale, mimi nipo au sasa mimi ile bahati yako na mnyama kaka, nataka niione kwenye hii mechi.
Nitatoa taarifa.
Kwa sababu mimi na bahati na mnyama au nikitoka nje, mimi nataka nione kwenye hii mechi kaka.
Mechi ipi sasa?
Hii ya Berkane na Simba tuione hiyo bahati kaka.
Wewe utakuwa utafuta ubaya.
Sio ubaya kaka. Oh, wanasema mimi nina bahati na hizi mechi. Bana hii mechi.
Wewe utakuwa utafuta.
Hii mechi tena
Kwa nini usinitafutie kwenye mechi nyingine zote, unitafutie kwenye mechi?
mfano Huruma tokea ni miongoni mwao ambao wanasafiri. Mimi nadhani kila picha na upost mimi ndo naandika chini bwana Huruma ile bahati tunaitaka kwenye hii mechi kama nchi. Unashangaa kumbe bwana tunatafuta nani wa kutuvusha kwenye nchi, kumbe Wilson yupo bwana. Tuanze kusafisha timu za taifa kaka.
Acha.
Kila mechi tukicheza chukue ni Huruma.
Hiyo ndio ukisikia akufukuzaye kwa mbili toka.
Au unapaka simama bwana, isipotokea kutokea kama tusikuone tena hapa.
Yaani mechi zote unatafuta mechi na Berkane.
Zote Bwana tuone na mechi ya Marekani. Lakini itakuwa ni mechi ngumu kiasi chake kiukweli. Ukitazama Berkane jinsi walivyo na record walikuwa nayo na ubora walikuwa nayo, mnyama bidi aende kwa tahadhari. Na kesho anaenda kwa sababu ni leo tarehe 12 tatu, ana siku almost tatu zilizokamilika zile dhidi ya Berkane, na michezo ambayo amecheza ya viporo kiufundi hawatoathirika chochote, masaa 7 kwenye safari.
Unajua nimekuwa nikipokea maswali kwamba unaonaje? Sio. Mbona kama hii mechi itakuwa ngumu sana kwa Simba? Yaani haya maswali ninakutana nayo mara nyingi. Lakini sasa mimi najiuliza, kwenye mashindano zimebakia timu mbili tu.
Yaani ili Simba apate mechi nyepesi alipaswa kucheza na nani? Zikiwa tu kwamba mechi ni ya fainali na zibaki peke yake.
Pili. Kuna namna bidi acheze tu.
Hivi fainali bado unakuwa na option ya kusema bora ningekutana na huyu labda ningekuwa.
Hapo option kiukweli hakuna. Hapa bidi huyu ambao unakutana naye. Oh, malizane naye.
Maki ni fainali unajua.
Labda kuchagua hapo.
Sio? Manake timu zote zimetoka, zimebaki timu mbili bora kwenye mashindano.
Bora.
So kama nyie mnawaona Berkane ni wagumu, mnajua na Berkane na wenyewe wanaangalia kwenye jicho hilo hilo.
Bana nao wagumu. Naleta mashushushu unajua hapo.
Of course. Kwamba hii timu ni ngumu. Ndio maana ni fainali. Kwa hiyo nafikiri fainali haina pick and kuchagua bana ingawa mechi nyepesi au mechi rahisi. Fainali ni kwa ajili ya kushinda. Na Fadlu ili amelisema wazi. Asa fainali ni kwa ajili ya kushinda, sio hata kwa ajili ya kucheza. Fainali ni kwa ajili ya kushinda. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri kwao muhimu ni kupata matokeo ambayo hayatowapa kazi kubwa sana kwenye mechi ya marejeano.
Yeah.
Nafikiri iko ndo hasa Simba wanakifuata kwenye huu mchezo. Twende tukachukue matokeo ambayo hayatatupa kazi kubwa.
Mechi ya pili hapa
Unakumbuka Simba anafungwa 4 na Kaizer, anakuja kushinda 3 hapo, alafu anatoka.
Zizize na Kaizer. Manake
Ile ilikuwa ni poor management ya.
ushafungwa goli 4 au zimezidi hapo, ndo kauli zinaanza kubadilika sasa. Unaanza kwa watu wanaanza kuleta historia. Unajua Mufulira Wanderers wale tuliwafanya nini wale?
Yaani unafungwa 4.
Kauli zinaanza kubadilika huko, mlima unakuwa mkubwa huko. Kwa wakacheza wakachanga kata zao vizuri huko.
Yani lazima wakapata matokeo ambayo wanaweza kuyamanage kwenye mechi ya marejeano. Umeelewa? Yeah, na of course finali yao ya pili kwa Simba. Finali ya 93 huo sio watu walikuwa wapi?
Ambayo hiyo 93 hiyo ilizua mjadala mkubwa fainali ingiaga Yanga ile. Sema umeingia fainali, medali ziko wapi?
Eh?
Wanasema bwana Yanga waliingia fainali ile ya shirikisho, ndio mjadala ujue ndio ulipamba moto kaibuka sasa. Bwana mwaka 93 tulicheza fainali, watu wanasema bwana tulicheza fainali, medali iko wapi? Bwana kwa mjadala mkubwa Huruma ule ikaonyeshwa medali fulani kama ya batibati, baba, hii medali gani unatuonyesha bwana? Kwa hiyo
Na
mpaka wale siku leo aliibuka akasema bwana Simba walicheza fainali kweli bwana. Walicheza bwana.
huo ubishani wa Simba na Yanga huo si hivyo si ni vitu vya kawaida.
Vipo hivyo.
Vitu vya kawaida sana.
Na afisa habari wa Yanga muda mrefu namsikia anasema bwana yeye anaiombea, yani aamini kwamba Simba watashinda mechi ya kwanza kule. Kule wapasuke, wakija huku nako wakapasuke. Mambo yawe sawa.
Na sasa hayo ni maombi,
Mzani ubalance.
hayo ni maombi ya kawaida kwa sababu sitaki kuamini kama walikuwa wanawaombea wavuke nusu fainali. Kwa hiyo kama hawajaombea wavuke nusu fainali kabisa hawawezi kuombea wachukue kombe.
Tena wakati nashuka na kuja natoka Kawe kuna sema mashabiki wa Simba bwana, ni nimemkuta shabiki wa Simba mmoja kajizana na watu kibao juu kwenye magazeti anasema sisi medali tunayo tayari na option iliyobaki kimefyekwa kwanza.
Kwa kile kichaka cha medali
Kwa anasema sasa kilichobaki hapa mimi nabeba kombe lenyewe. Mashabiki wa Yanga anasema huyu anaongea sana, akupata nafasi uongee. Mwingine anasema mwache sasa utaongea nini? Yaani watu wa Yanga wanamalizana wenyewe, sema sasa wewe utaongea nini? Wewe mwache huyo. Ngoja acheze mechi yao kwanza.
ya
Ngoja acheze mechi.
yani unajua na hiyo ndo ukisikia Yanga wanapaswa kukusanya kila aina ya resources ambayo wanaona itawasaidia mnyama asitoe hili kombe.
Itawasaidia. Ni kipindi hiki.
Yani kama una wachungaji, waganga wa dawa za jadi, sijui nani, wakusanye wote alafu wawasaidie mnyama asitoe ndoo.
Nasema mnyama akitoa ndoo nchi ikaisi kama itakalika. Ndio mnyama akachukua ndoo hiyo tarehe 25, mechi imeisha Benjamin Mkapa pale kaka.
Yanga Afrika wanaweza wakahama nchi kwanza.
Bana. Bana ile parade inaweza ikasimama Jangwani hata masaa matatu pale. Ile chuma imetembea inaweza kusimama pale masaa matatu ujue pale.
Kwa sababu katika mazingira hayo Yanga Afrika wafanye nini?
Ili waonekane wana story.
Bana, hiyo comeback naisubiri kaka. Hiyo. Mimi naisubiri.
Lakini unajua mambo haya ndo yanakumbusha story zile zile za 93 baada ya Simba kupata yale matokeo yale ugenini. Watu walikuwa washaanza kuandaa nani njia za parade, njia za kupitisha kombe.
Bana, shughuli ishaisha bwana, watu wanaondoka na kombe lao ya kuja kutokea pale.
Baada ya mechi pale imebaki story tu.
Na bwana, kwa mujibu wa story, we Huruma uliangalia hiyo mechi au?
93? Hapana.
Ilikuwa bado eh? Kwa mujibu wa story wanasema baada ya mechi mashabiki wa Simba na Yanga waliunganika. Vyuma vilivyozidi, Yanga akasema bwana, uzalendo umetushinda bwana. Ikapigwa uzalendo umetushinda, akasema oho, ndo hapo bwana, ndo hapo. Bwana, ulikuwa ni wakati mzuri. Tumetazama taarifa kubwa ambazo zimeandikwa kwenye gazeti la Mwana Spoti kwa upande wa mbele, lakini pia kwa upande wa nyuma, ambapo mimi Wilson John Huruma huku sitomuuliza chochote, nitamwacha kama alivyo, kwa sababu mmesema mtazimwaga. Mwana sajili mbalimbali mmeziweka hapa. Arsenal mmekasirika, kwa hiyo mtazimwaga fedha za kutosha kuelekea msimu ujao. Namuona Alexander Isak na yupo kwenye rada za Arsenal kaka. Mpo vizuri. Na kuna mjadala unasema bwana Mikel Arteta alipofikia awaachie timu yenu. Wewe unaungana na watu au bado ana nafasi nyingine?
Au ni mashabiki wa Nyumbu na wenzao wengine.
Sio wenyewe ya. Nyie Arsenal mpaka ituue.
Yaani of course unaweza kusikiliza labda kuna mashabiki wachache wa Arsenal, kwa sababu mashabiki wote hamwezi kufanana. Kuna mashabiki wachache alafu lakini makelele zaidi unayasikia kutoka kwenye vyama vya upinzani.
Ni kweli.
Yaani timu pinzani za England wanasema bwana Arteta mfukuzeni, Arteta amefeli, Arteta.
Ndo? Kweli,
Sasa mbona mnatusemea?
Tuache tuongee wenyewe.
Yaani sawa sisi amefeli
Yaani kaka, Iran kwa kidogo atakaoitoe kabisa. Yaani Iran kwa nataka waitoe kabisa, mwanzo upya.
yaani sawa amefeli, nyie nauma nini? Situbaki naye muendelee kumpiga.
Sisi tunakoma naye.
Unajua juzi, jana kwenye ile mechi ya Liverpool, baada ya ile sare mpaka sasa ni mechi 6 Liverpool hajamfunga Arsenal.
Ya Liverpool ile. Do.
Mechi
6.
Liverpool hajamfunga Arsenal. Arsenal wana dakika 746 hawajapoteza mechi dhidi ya hawa wanaosema bana Arteta kafeli aondoke.
Kafeli.
Yaani hao
Basi hapo nimekuelewa sasa.
sio sijui.
Hapo sasa nimekuelewa. Hao bwana nyewe hawapendi, hawampendi Arteta hao bwana, hawamtaki awepo hao.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna ajenda yao wanataka kuisukuma, lakini uzuri watu wa Arsenal wenyewe wanajua pale kwenye management, yani wanajua ni kitu gani wanachokitaka, sio? Wanajua project kwa sasa iko katika eneo gani. Imebaki eneo la finishing, sio? Imebaki eneo la finishing, na ndio maana unasikia anazungumza sana strikers na nini na nini na nini.
Kina Zubimendi hawa.
Timu imeshajengwa huko kote, sasa imebaki.
Maeneo ya kumalizia pale. Sawa bwana Huruma, kwenye review tutaipata zaidi. Huyu mwenye Arsenal yako hapa amegusia kidogo bwana, ukimgusa kidogo unaweza show ikamalizika hii. Anaizungumzia Arsenal. Mimi ni Idi Nonga kwenye Instagram na mitandao mbalimbali ya kijamii, niandikie tu Idi Nonga underscore, unanipata hivyo. Review ndio kituo kinachofuata hapa.